Twende tufanye nini? Tushike kadi ya kura.
Na muungano wa watawa wa kanisa Katoliki nchini unaitaka serikali pamoja na mashirika ya kijamii kuweka mikakati maalum ya kukinga watoto kutokana na ongezeko la visa vya ulanguzi wa kingono miongoni mwa watoto hasa katika maeneo ya ukanda wa Pwani. Wakizungumza mjini Kilifi baada ya warsha ambayo iliwaleta pamoja wadau mbalimbali wakiwemo mashirika ya kijamii, watawa wamesema kwamba ipo haja ya kuanzishwa kwa hamasa kwa wazazi kuhusiana na madhara ya ulanguzi huo, huku wakitaka mikahawa, fuo za bahari na nyumba za kukodi maarufu kama Airbnb kuwa maeneo yanayotumika kutekeleza uhalifu huo. Aidha, amesema kwamba miongoni mwa wale ambao wanatekeleza vitendo hivyo huingia nchini kama watalii ama wahisani ambao wanaahidi kusaidia watoto kimasomo, lakini matokeo yake ni kutekeleza unyama ambao kando na kuwa na athari za kuambukiza watoto magonjwa, ulanguzi huo huathiri kisaikolojia na kukosa kujiamini. Mashirika ya kijamii pamoja na muungano huo sasa wameanzisha mchakato wa kushinikiza jamii pamoja na serikali kulinda watoto kutokana na jinamizi hilo, huku msimu wa likizo ndefu ukikaribia.
We want to ask to develop a memorandum of understanding to be adopted and signed by hotels, B&Bs, villas within this area, that they will prevent minors from activities in these hotels, in these villas, in this B&B, and all violators. Number four, we want to ask to constitute a team to establish a mechanism that protects vulnerable children from child sex tourism and other forms of exploitation.
You do not subject children, underage children, children under 18 to commercial sexual activities. It is objectifying God's own creation. It is turning a human being into an object for profit. And it is a very, very bad thing.
Kiongozi